Ni bora nimekutana na wewe kwa sababu wewe ni mfano wa shetani ambaye aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Afu wewe usinizoee, sawa? Mimi sio shetani na wala usiniite shetani. Tena iwe mwanzo na mwisho. Sijui umenielewa? Kwa kuniita shetani kwa sababu gani? Nimekosea nini mpaka niite shetani?
Ah. Kwa hiyo ina maana mambo yako unayoyafanya uyajui, si ndio? Yaani kabisa unakaa unamshauri mtu anatoka kwenye ndoa yake, eh? Kwa sababu yako wewe, eh? Maisha gani hayo ambayo unayafanya? Hivyo basi siku zote anayefanya mabaya naye hulipwa mabaya katika hii dunia, na wewe utakuja utalipwa mabaya unayoyafanya, na kuambia haki ya Mungu vile, ipo siku utalipwa ubaya wako.
Hiyo haikuhusu na wala si kazi yako. Fanya yako, umesikia? Eh? Alafu usipende kunifuatilia. Sawa? Sijamtuma, sikaenda mwenyewe. Nimemfuata, nimwambia kaenda mwenyewe kajipeleka. Sijui umenielewa? Alafu ni mambo ya kike. Wewe mtoto wa kiume anakuhusu nini? Acha kufuatilia mambo ya watu. Unakaa tu Aisha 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 Aisha. No.
Sawa. Najua dharau na kiburi ndio asili yako. Ila nikwambie kitu kimoja. Siku zote anayeua kwa upanga naye atauliwa kwa upanga. Nadhani sina muda wa kupoteza kuongea na shetani kama wewe. Endelea na safari yako.